Hassan. Hata uwanja umuulize mwana Yanga yoyote, akija akimuulize huu uwanja umejengwa kwa sababu gani, hawezi kujua. Huu uwanja umejengwa kwa historia ya Simba peke yake. Simba tunaenda kucheza 2003, tunaenda kucheza na Zamalek. Sawa, tunaenda kucheza na Zamalek. Tunaenda kucheza na Zamalek, tumempiga kule Zamalek kwake. Sawa, tumempiga kule kwake, tunarudi hapa, tuko pale hapo nani pale hapo ndo mashabiki tunaenda kuisubiri timu yetu. Marehemu Mkapa alikuwa yuko nje, anarudi pale anakuta mashabiki wamejaa kibao, watu wamejaa. Anauliza kuna nini hapa? Anaambiwa bwana, hapa wamekuja hawa mashabiki wa Simba wanaisubiri timu yao, wamemtoa Zamalek. Akasema sina cha kuwalipa, nitawajengea uwanja. Ndio huo umejengwa, ndio maana unaitwa kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa Mkapa hilo neno, kwa Mkapa hatoki mtu, hilo neno ndio tulitumia sisi hapa Simba Sports Club. Ukienda kituo timu ya kwa uniulize timu ya kwanza Tanzania ilianza kuvaa jezi ni Simba Sports Club. Timu ya kwanza ilianza kuvaa jezi, soksi pamoja na viatu ni Simba Sports Club. Hawa rangi ya nyoka walikuwa wanavaa, walikuwa wako tumbo wazi. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo timu ya kwanza iliyoondoka kwenda nje kuweka kambi ni Simba Sports Club, ilienda kuweka timu Brazil ni Simba Sports Club. Wewe utasema nini? Kwa hiyo kila kitu ni Simba Sports Club. Makombe yote yalianzishwa kwanza kuchukua ni Simba. Wewe unataka kusema nini? Kwa hiyo kila kitu historia ni Simba Sports Club. Na mwaka huu na haya maneno naongea mimi Mwarabu, mtatafuta. Mimi naongea kama Mwarabu mweusi. Mwaka huu tunarudi na kombe la shirikisho. Hatuendi kushiriki. Hatuendi kushiriki. Wenzetu rangi ya nyoka swali na kushiriki. Kombe wameenda kulibusu tu pale. Sisi hatuende kulibusu. Sisi tunalinyanyua kwa hapa, tunanyanyua juu, tunarudi hapa, tunaenda Ikulu kumpelekea Mama Samia Suluhu Hassan zawadi. Hatutaki kuvaa medani fake. Tunaenda kuchukua medani, tunaenda kuvaa medani za dhahabu. Hatutaki fake. So tunaenda kuvaa medani, tunakuja hapa tunatapatapa, tunampelekea Mama Samia Suluhu Hassan, tunampelekea zawadi. Wewe unapeleka zawadi medani, peleka kombe. Kwa hiyo kama mwaka huu tunapeleka nani kombe la shirikisho, tunampelekea zawadi Mama Samia Suluhu Hassan peke yake ni Simba Sports Club. Hawa rangi ya nyoka hawa mpaka sasa hivi wanatapa, wana pointi 10. Hizi pointi 10 zao wakae na pointi 10 zao, pointi 10 zao. Sisi tuna pointi 6. Pointi 6 tutakaa tutatapa. Yaani hiyo kama mtu mwenye akili kama aliyosoma D2 atakuja kulipata. Njoo. Siwezi kuweka akiba. Na huyu mimi nabaki ninao.
Unasemaje? Wewe ni shabiki wa Simba lakini umekuja kuangalia burudani kwa siku ya leo. Unauchukuliaje hii mechi na matokeo yake?
Okay, sawa. Nafikiri game ilikuwa ni nzuri na game ilikuwa ni kubwa. Kwa nilichofanya mimi ni kuja kuwakilisha taifa. Sijakuja kuangalia timu yote ile, nimekuja kuwakilisha taifa.
Unafurahi kwa matokeo haya?
Ndio, nimefurahi kwa sababu timu ya nyumbani imeshinda. Sina kinyongo na timu yoyote, lakini nimefurahi timu ya nyumbani imeshinda.
Na unasemaje Yanga na hiyo kauli mbiu yao ya gusa achia twende kwao? Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnaihofia hiyo kauli yao?
Hiyo kauli ni ya kwao, lakini kauli hiyo haiwezi ikatuguse sisi hapa.
Kabisa kabisa, mwezi mkafungwa na hiyo kauli.
Kufungwa na hiyo kauli? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Gusa achia haiwezekani.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, umekutana na shabiki mwenzako mpinzani wako.
Yeah. Ubaya ubwege. Oya, no, ngoja kwanza. Wana Yanga oye. Yanga oye. Ladies and gentlemen, kabla sijamaliza. Kwanza, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Tunashukuru kwa kuiboresha Yanga. Umeitoa kule tulikokuwa. Sasa hivi Yanga sasa inaitwa gusa achia. Gusa achia. Tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Hii ndio Yanga jamani. Mwenyezi Mungu asante. Nataka niwaambieni kweli. Engineer umetengeneza kikosi cha Yanga. Kwa kuwa Yanga sasa hivi imekuwa bora. Nilikuwa nakuomba engineer, kila mchezaji wa Yanga sasa hivi ana maadui, wanunulie magari ambayo yaingii risasi.
Sasa ushindi wa leo. Mchezaji wako bora wa mechi unafikiri ni nani?
Mimi nampa Aziz Ki. Yule dude dude. Yule ndo tumemfungua. Leo sikafunga. Tumemfungua Aziz Ki tena honyo wanawake mabongo flavor Hamisa mama kwa karibu wachezaji. Honyo. Sio tukasikia tena.
Honyo. Unachukuliaje nafasi yenu ya kwenda robo final?
Sio robo. Wewe sema unachukuliaje nafasi ya kwenda kuchukua mwali yule wa klabu bingwa kumleta hapa robo. Yanga ni ya robo. Sisi sio makoro.
Kwamba unaenda kumfunga Al Hilal nyumbani kwako.
Al Hilal salamu mfikie kwamba Yanga sasa hivi imekuwa bora. Kuna mtu mmoja ni mrefu anaitwa Boka pale roundabout, kuna Aucho kafufuka. Dube sasa hivi ni hatari. Sasa Ali Hilal atatuambia kwa nini mlima wa Kilimanjaro huyu mfupi maisha yake yote. Tunaenda kumbomoa. Wana Yanga, nawaambieni tunaenda kuchukua. Hii ni Yanga ya moto, moto wa petroli, moto wa dizeli. Hii ni Yanga bingwa, Yanga kubwa. Hii ni Yanga kubwa.
Kuna ile kiwango cha Mzize.
Huyo Mzize mmoja. Mzize mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni ukweli. Simba kesho tunaenda kucheza. Niweke hadi nisiweke? Weka. Niweke hadi. William wa Simba yuko wapi? Pamela mdogo wangu yuko wapi? Pamela. Pamela yuko wapi? Naweka hadi. Maumau wa billahi wa rasuli. Naweka hadi. Simba kesho akimfunga kule Tunisia. Simba kesho akishinda. Simba kesho akishinda. Naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wanikate kiganja. Wanikate kiganja. Alafu hicho kiganja wakiweka kwenye wallet na serikali yetu isiingilie. Nasema hivi, Simba kesho akishinda wanikate kichwa ficho kichwa, wakipiga tiki taka. Yeah.
Poa, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Mmeshinda mechi yenu dhidi ya Mazembe. Nafikiri imejirudia hii misimu miwili iliyopita mliofunga 3-1 na leo 3-1. Niambie furaha yako ulionayo dhidi ya mechi hii.
Kwanza mimi nasema nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo vizuri na pia na wachezaji wangu wako vizuri, hakuna mchezaji hata mmoja aliyetoka na injury wala nini, ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama unavyoona tumemaliza mchezo vizuri kama hivi, tuna ushindi mzuri, tuna furaha, tunarudi majumbani kwetu kwa na furaha.
Unaambie mna nafasi yoyote ya kwenda robo finali kwa matokeo haya unavyofikiria?
Kwamba huyu tuliocheza naye leo alikuwa na pointi 2, sisi tuko na pointi 1. Sasa hivi sisi tuna pointi 4, yeye yuko chini yetu. Ina maana kwamba huu ndio mchezo ulikuwa mgumu kwetu sisi, kwamba tunampa taarifa Ibenge ajipange kwa mechi ijayo.
Sasa nafikiri mchezaji wako wa mechi kwa leo ungemtangaza angekuwa mchezaji gani kwa mechi jinsi ulivyoiongelea dakika zote 90?
Mchezaji anajulikana aliyefunga goli 2, Mzize, Clement Mzize ndio mchezaji bora kwa siku ya leo.
Na Mzize bwa mdogo tunasema na miaka 20. Unaona kiwango chake kinakuwa au kinapungua au kulingana na wachezaji ambao anaocheza nao ndo kuna kitu fulani anaongezeka?
Kiukweli na uhalisia kwamba mchezaji anapotoka kwenye ngazi ya chini kwenda juu, ujue ni uwezo unaongezeka. Sasa Mzize uwezo unaongezeka, sio kwenye ligi tu, na imani hata mwenyewe kwenye ligi unamuona, hata kwenye klabu bingwa kama hivi unamuona kwamba kiwango chake kinazidi kukua zaidi ya hapa.
Gusa achia twende kwao. Unaona imelipa kwa mfumo wa kocha Saidi Ramovic?
Gusa achia, yani hii ndio kauli mbiu yetu sisi, na nimeiona ni nzuri, na mwenyewe unaona kabisa watu wanagusa, wanaachia, mali inaenda kwa muhusika, chuma inafungwa.
Tofauti kati ya Ramovic na Gamondi unaiona au ni vile vile tu?
Utofauti wa kocha huyu nimeuona kwa kipengele kimoja au viwili. Kwa kocha huyu kwamba anaangalia wazawa, kwamba yule kocha nani Gamondi alikuwa yeye anawapa fursa sana wachezaji wa kigeni. Huyu anawakusanya wote kwa pamoja, anawaleta nani sehemu moja, anawapa nafasi ya kucheza ili aone nani performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Okay, asante sana mkuu.
Asante sana.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana, asante sana. Poa.